Jina naitwa Shadrack Elia Soja. Kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa waziri wetu mkuu na kwa mbunge wetu wa Jimbo Kuu la Mbeya na kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ni kweli viwanja tunakiri tulienda kuonyeshwa, ila vilikuwa vina mabadiliko kidogo kutoka block A mpaka block E. Tunachozungumzia kwamba kwenye maisha yetu sisi halisia hatuwezi kujenga vile viwanja, maana yake vipo katika eneo la mtoni, lakini ni kidogo ukienda kuvitazama ni kama kuna mlima afu mawe makubwa sana. Kwa hiyo hata zile mita 60 za kutoka mtoni kama sheria inavyosema kujenga kutoka mtoni mita 60, kwenye vile viwanja havijazingatiwa. Bado tuko ndani ya zile mita 60. Hakuna hata mmoja mwenyewe yuko nje ya mita 60, wote tuko ndani ya mita 60, waanga wote.
Kwa majina naitwa Nazareti Zablon, mimi mmojawapo ni muhanga wa huku Itezi. Kwa kweli tunashukuru kwa misaada yote tuliopewa. Kwa leo, kwa kweli misaada ya leo tunashukuru sana. Wananchi wote, mabunge wote, wote viongozi wa CCM tunashukuru sana. Pia yani kule tulikopewa kwenye viwanja kule ni kweli tunashukuru sana, tumeoneshwa. Hizo sehemu sasa tulizooneshwa ni changamoto kwetu. Mabonde kule hatuwezi kuishi, yani miundombinu yani haiko sawa. Hospitali hamna, yani shule hamna. Ni changamoto kubwa sana ambayo ipo kule. Hata kujenga kuishi hatuwezi kabisa. Kule ni changamoto kubwa sana. Yani niseme tu yani ni changamoto kusema kwa kweli. Kwa vyote tunashukuru, ila lakini sasa kwa kujenga kule ni changamoto. Viwanja tumepewa, yani tunashukuru sana, lakini ni changamoto kubwa sana ya kule. Kwa kweli hatuwezi kwenda kule.
Kulikuwa na mkanganyiko wa maeneo waliopewa. La kwanza ni kwamba kulikuwa na mabadiliko, kuna mabadiliko kwenye plot numbers na block number. Block number waliopewa mwanzo ni block A, lakini baadaye wakaja wakapewa hati ambazo zina block E. Hili limeleta mtafaruku na mvutano mkubwa na hadi imefikia mheshimiwa mbunge kuja kuangalia na kutatua. Na mnaona hata mheshimiwa mkurugenzi pamoja na afisa ardhi wameitwa hapa kwa ajili ya kutatua hilo swala, lakini hilo bado hatujamalizia. Tunachoelekea ni kwamba wananchi hawa pia wa Maporomoko wana lalamiko lingine kwamba maeneo yale ambayo wamepewa hata kama ni bloko E bila kujali namba, ni maeneo ambayo yameporomoka zaidi kuliko hata walikotoka na hata kujengeka ni kugumu. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba tunaomba tutakapoendelea kulijadili hili swala kuangaliwe upya namna gani wanapewa maeneo ambayo kwa umasikini wao na kupoteza kwao itakuwa rahisi kujenga. Lakini pia eneo leo tumelipitia liko mbali sana kutokana na mji, liko mbali sana, ni pembezoni kabisa, mbali kabisa ya viwanja ambako waathirika hawa sasa itapaswa ikiwezekana wajengewe miundombinu mipya ikiwemo shule kwa sababu wana watoto, barabara, maji na kadhalika, kwa sababu viwanja vile bado havijarekebishwa na kutengenezwa kufaa kukaliwa na watu.
Kwa jina anaitwa Diplay Nyato, ni afisa mpango miji, msimamizi wa idara ya ardhi, halmashauri ya jiji. Huu mkanganyiko uliotokea wa kwamba wamepewa kitalu A wakati na kuonyeshwa wameonyeshwa kitalu E ni bahati mbaya ya uchapaji wa barua, lakini kiuhalisia lile eneo walilopewa ni kitalu E, na eneo lote la mradi uliopo lina jumla ya viwanja 1460 tulivyovipima kupitia mkopo wa wizara, vyote kwa ujumla vinaitwa block E, sio block A.
Hili jambo letu la changamoto ya viwanja, mtakumbuka tulimwomba mtaalamu akalete ramani. Kwa nini alete ramani? Kwa sababu ya ile changamoto ya kwamba tumehamishwa kutoka block A tumepewa block E. Ramani iliyoletwa hapa iko hapa mbele, si mmeiona jamani? Ramani yote hii kwa utaalamu kabisa inaitwa block E, yani yote ina jina hili moja. Wale waliokuwa wamechapa kuandika A, maana yake alikuwa ni makosa ya uchapaji. Sawa, tuelewane hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, viwanja namna tulivyogawiwa waathirika wote, Haviko sehemu moja, viko maeneo tofauti tofauti kulingana na nini? Na uwepo wa hivyo viwanja. Kwa nini halmashauri ilivyopima ili eneo ikatoa fidia, baada ya kupima vile viwanja wakatangaza vinunuliwe. Kwa hivyo viko viwanja ambavyo walishanunua wananchi wenzetu na wanazo hati. Kwa hivyo halmashauri isingeweza kutupa sisi viwanja ambavyo tayari vimetolewa kwa wananchi wengine. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa ambacho tumekubaliana ni nini? Baada ya kutazama ramani na kuelekezana maeneo namna yalivyo, tumekubaliana wako watu ambao wamepewa viwanja maeneo ambayo hayana shida ya mafuriko wala maporomoko wala hakuna hatari hiyo, wale watabaki na viwanja walivyopewa. Wale ambavyo wamepewa viwanja ambavyo kuna maporomoko, wale ambao wamepewa viwanja ambavyo viko karibu zaidi na mto, hao tutawaondoa. Tumeelewana eh? Sawa. Sasa kwa hawa ambao tutawaondoa, lazima tumpe muda mtaalamu akakae na mkurugenzi ampelekee taarifa kwamba ni viwanja vingapi Wanaitezi tumemrejeshea kwamba hivi hatutaweza kujenga hapa kwa sababu kule tulikokimbia maporomoko, huku nako tunayafata hayo hayo, tutapata athari tena. Tumeelewana? Sasa hapa kwa sababu tulisema hili jambo tunalimaliza leo, na kwa kweli tunalimaliza leo, kwa maana ya kwamba tutasoma majina hapa na ndio tutakavyokuwa tumekubaliana. Tutakuwa tunasubiri wale wenzetu ambao majina tutakuwa tumewasoma kwamba lazima wabadilishiwe viwanja, ndio ambao watakuwa wanasubiri nini? Neno la mkurugenzi, ili wakaonyeshwe sasa viwanja vyao vipya vilivyo. Tumeelewana vizuri? Haya, kina viwanja vyao. Tumeelewana? Watu 11 tunapeleka orodha kwa mkurugenzi ili wabadilishiwe nini? Viwanja. Tumeelewana? Ndio. Tumelimaliza ili Wanaitezi? Ndio. Ewa, asanteni sana. Asante sana. Asante sana. Shukrani. Haya. Haya, asante. Sasa ndugu zangu Wanaitezi kwa ujumla pamoja na waathirika wa maporomoko haya, nirejee tena kuwapa pole kwa hii changamoto ambayo ilijitokeza, lakini pia niwatoe wasiwasi kwamba serikali iko pamoja na nyinyi, kwa sababu tangu mmepata hii changamoto mmeona kila mmoja akijishughulisha na nyinyi, na mpaka leo mafuriko, maporomoko yametokea muda mrefu sana, lakini mnaona bado tunafuatilia, yani kwamba mnaendeleaje. Kwa hiyo mjue tu kwamba serikali inawajali. Na nirejee tena nilichokisema asubuhi. Nyinyi mnakumbuka hivi viwanja mnapewa, sio kwamba kila mahali wakipata changamoto wanapewa viwanja. Lakini nyinyi kwa mazingira ya jambo lenyewe lilivyotokea, Mheshimiwa Rais akaagiza kwamba mfanye nini? Mpewe viwanja. Lakini katika huko kufuatilia ndio ikaonekana wengine mmepewa viwanja sehemu ambayo hamjaridhika, mkaleta hoja zenu. Tukazifuatilia na leo tumekuja na majibu, si ndio jamani? CCM oye! Kwa hiyo tunawajali. Sasa wale watu wa maneno mengi wale, chana nao.
Mheshimiwa, sisi Wanaitezi tunakushukuru sana kwa mwitikio wako kila tunapolalamika, kila tunapokuletea jambo, kila tunaponung'unika, hukawii kunyanyuka na kuja kutusikiliza. Na sio kutusikiliza tu, kutukamilishia yale tunayoomba ipasavyo. Nakushukuru sana kwa hilo. Lakini lingine mheshimiwa, sisi umetuelekeza Chama cha Mapinduzi, viongozi wake ndio tuko madarakani, tunatenda yale yapasayo kwa wananchi wetu. Uchaguzi unakuja. Swala la kadi hilo ni lako huko chumbani na mfukoni kwako. Tunataka tumia akili yako kutafuta maendeleo na sio ushabiki wa barabarani na sio kushangilia. Tunataka sisi tuseme nani tunakata naye kuni tukaota naye moto. Chama cha Mapinduzi kinawajali. Toka tumeanza, katibu mkuu alikuja akaleta fedha, UWT wakaja mkoa wakaleta fedha, kata. Mama huyu hapa bonge wangu, yeye anaongea akiwa hivi, anaelea. Alileta gunia la mahindi peke yake. Sasa haya leo unaona UWT taifa Imemtuma mheshimiwa, yani uone sasa chama kilivyo, imemtuma mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa aje kuwakilisha. Maanake Chama cha Mapinduzi Taifa kiko hapa leo. Mmepokea mpunga wenu leo, mmepokea mgao wenu leo, mmefurahi, naona sura zimenenepa na kutakata leo leo. Haya si mambo madogo, hakuna awezaye kufanya haya. Chagueni heri, msichague shari. Nawashukuruni sana. Leo Mheshimiwa Spika, ungekuwa wa kiume ningekuwa nimesha kubeba, lakini hapo tutazua skendo hapo na haruhusi kuguswa guswa. Mheshimiwa, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Mungu akakubariki kila uendako, basi Mungu afagie njia iwe nyeupe na nyepesi. Ubarikiwe sana.